Bwana mmoja akasema, bwana wewe, samahani, nina jambo zito. Nauliza, jambo gani zito? Anasema nina jambo zito, kuna watu wanataka kuua rais. Nikashtuka, kuna watu wanataka kuua rais? Akasema ndio, na nimeona wewe unasikiliza watu, kwa hiyo nimeona nije nikwambie kwa dhamira moja, huyu bwana mimi nampenda, anafanya kazi nzuri. Sasa mimi hupokea maneno mengi ya viongozi na kuyafanyia kazi kwa niaba yao, kama ambavyo wangetaka wao kuyafanyia kazi, kisha yanaisha, wale wananchi wanakwenda wanamshukuru Mungu na wakimpongeza kiongozi, kwa sababu mimi hufanya kwa niaba yenu, Magufuli, Mama Samia. Hata leo nimefanya kazi kabla sijajiuzuru kwa niaba yako Mama Samia. Nikawaza sana kuhusu ile jambo na nafanyeje kazi. Kwa mimi nikamtafuta Rais Magufuli, nikamwambia mwenyekiti, mimi kwa mwenyekiti, shikamoo. Marahaba, hujambo? Nikasema sijambo. Samahani, kwa mara nyingi huwa mimi napokea masuala yenu mengi ambayo wananchi wanayaleta na huwa tunayamaliza huko chini vizuri tu kama ambavyo mnatuelekeza. Lakini sasa nimepata moja limekuwa gumu kulimaliza, nikaona nikuletee wewe mwenyewe, linakuhusu moja kwa moja. Akasema jambo gani? Nikamwambia amekuja mtu amezungumza maneno kwa upole, kwa unyenyekevu, amesema utakufa. Sasa hilo mimi nimeshindwa kulifanyia kazi. Kwa hiyo nimeona nikujulishe, najua unafanya kazi kubwa, pole, lakini nikasema hili siwezi kulifanyia kazi yoyote, wewe ndio mhusika, nikwambie. Kwa huo ndio ujumbe wangu. Akapause kidogo, akasema pole pole, sisi binadamu, wewe unajua ni temporary. Hilo neno amelizungumza sana. Unajua sisi binadamu ni temporary. Sisi tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele. Kama tutafanikiwa kuendelea, Mungu imempendeza, tutaendelea kufanya kazi. Lakini kama ikatokea kama wanavyosema, basi tutakumbuka ya kwamba tumetekeleza wajibu wetu mpaka pale Mungu itakapokuwa imempendeza. Na alisisitiza sana, na unatakiwa usiache kusali, mtangulize Mungu mbele, kwa sababu iko vita kubwa mbele yetu. Na wauliza, Magufuli alikufa hakufa? Alitangulia mbele ya haki. Haipo leo. Hiyo ya kwanza. Iko ya pili. Yuko bwana mmoja huyu bwana ni kama alikuwa dereva wa taxi hivi. Watu wanamtuma. Na hii story nikisema wale walikuwa wanamtuma watajua hii story ilijulikana na tunaijua. Akasema yeye anatumwaga na watu, kwa mimi sikuwahi kuona hawa watu. Sasa ni bahasha, wanampa bahasha, yeye ndio wa taxi, anaitoa bahasha, anapeleka saa zingine Mkuranga, anaitoa bahasha, anapeleka sijui wapi, anatoa bahasha, anapeleka sijui wapi, anatoa bahasha, anapeleka mtu huyu, bahasha imefungwa. Siku moja akapewa bahasha ile haikufungwa, nafikiri kwa sababu ya mazoea. Yule dogo sijui nisemeje, akashikwa na ile shauku ya kutaka kujua ni nini si muda wote anafanya, akafungua. Hii ina sound kama movie, na ninasema kwa moyo mzito sana. Akafungua. Kufungua mle ndani akakuta majina yameandikwa na coding, yani zimechorwa kama alama alama ambazo kwa haraka haraka ukitizama hazi make sense, but kuna majina. Wametaja majina mengi, wametaja majina mengi, majina mengi, majina mengi. Kipindi kile walitaja wakuu wa chama, alitajwa Magufuli, alitajwa Mzee Mangula, mimi nimetajwa. Nikamwambia tena ndugu Magufuli. Nikamwambia tena ndugu Magufuli, sasa kuna hichi kitu kimekuja. Akasema mwambie yule bwana. Nikamwambia yule bwana. Tukafanya kazi. Baadaye ilikuja kuonekana kama si kitu kilikuwa muhimu hivi na nini. Sasa kwa mfano mimi hapa, mimi sina shida. Mimi hakuna mtu anaweza kufanya kitu chochote. Yaani hakuna. Yaani kile kiwango ambacho mimi Mungu ananipigania, mimi nakaaga kimya tu, usijaribu, utapata tabu, nakwambia ukweli wa roho. Lakini sio kila mtu labda amepata kibali, neema na rehema ya kupendelewa na Mungu kiwango mimi nimependelewa. Mimi siwezi kufanya kitu. Nenda kwa ibilisi mwenyewe. Ibilisi sio mganga wa kienyeji. Bwana vipi? Yaani ukitaja jina langu unaweza ukapigwa.